Jina naitwa Jovin John, mfanyakazi wa Charity Kuku Farm. Kama ni mara ya kwanza kuangalia channel yetu inaitwa Charity Kuku Farm. Kabla hatujaenda sehemu nyingine au kuonesha vitu vingine, kama huja subscribe naomba usubscribe channel yetu na uguse alama ya kengele uendelee kuona video zetu. Leo tuko Arusha, Maji ya Chai, sehemu inaitwa Kambi ya Kwanza. Leo tumekuja kuangazia keji, kitu kinaitwa keji. Kuna ambao hawajui keji. Hii ndo keji. Hii keji inachukua kuku 512. Maana yake kuku kwenye kuhudumia au teseki. Mayai unaona yanaingia hapa, chakula, maji. Maji, chakula, mayai. Na turudi kwa hapa na mlango, unaweza ukajiuliza mlango uko wapi? Mlango hapo. Unaweka kuku wako kisha unafunga. Milango zetu hizo hapo. Kwa kishaweka kuku ndio tunafunga hapo. Kwa hiyo unaweka chakula chako hapa, maji hapa, kiota kicha hapa. Kama unavyoona hivi. Kuhusu upatikanaji wa hizi keji zinapatikana Charity Kuku Farm. Charity Kuku Farm. Kuna hizo namba zinapita hapo juu ya skrini, unaweza ukatupigia muda wote, saa yote, tuko online. Ambaye mtu anafugia bado anafugia chini. Chini utatumia eneo kubwa, alafu unajikuta unafuga kuku wachache sana. Lakini kwenye keji ni eneo dogo sana na unafuga kuku wengi. Kama unavyoona. Bado kuna keji ya kuku 120 zipo, wewe ni wewe tu unataka kuku wangapi? Hapa ziko keji 4 kama unavyoona hapo. Hapa ni keji 4. Ya kwanza kama unavyoona hapa, kwa sababu mguu, hebu njoo hapa uonyeshe mguu vizuri. Keji inaanzia hapo mpaka hapo. Hiyo ni keji moja. Kwa hiyo ina maana ina upande mbili, huku na kule. Na ni partition 4. 1, 2, 3, 4. Leo tulikuwa tumekuja kumfungia mteja kama unavyoona hivyo. Tunamalizia maji, kumfungia maji na kurekebisha vitu vingine vingine, na anaingiza leo kuku. Ndio maana tulikuwa tuna set hapa. Keji zinapatikana kwenye Charity Kuku Farm. Karibu tukuhudumie. Keji kumfungia mtu inategemeana ni keji ngapi. Kama ni keji moja ni siku hiyo hiyo moja. Keji aina hii moja tu. Bado kuna zile local keji za mbao. Unaweza ukaangalia tu video zetu kwenye, utaona kuna keji hapa na kuna keji ya mbao. Utofauti hii itakuwa ni ya chuma afu bado inakula nafasi kubwa, lakini keji ya mbao space yake ni ndogo sana na unaweza ukaweka kuku wengi. Kwenye keji sawa, mwenye broiler ipo, mwenye layers ipo, mwenye chotara ipo. Ni wewe tu unataka kufuga nini? Kwenye ufugaji wa keji watu wengi wanaepukana na ile hali ya chini. Unajua kwenye ufugaji wa chini una mambo mengi, magonjwa kwa wingi, maji yatamwagika mengi hapo chini, kila siku utakuwa unafagia malanda, lakini hapa ni usafi kwa wiki tu kama unavyoona hivi. Magonjwa kuyapata sio leo. Yaanza tunaweza tukaanza kuanzia kwenye tofali mpaka tufungie keji kabisa. Kufunga keji kuna faida nyingi sana ambazo wewe utaepuka sana. Kwa sababu kama hapa tunavyoangalia kwenye keji hapa, wewe ndio umemwajiri kijana. Ukiwa na kuku 1000 chini, hata ukija kila siku kuangalia kwenye kuku, wewe utaona wamekamilika. Wewe ndio ukute kijana ameuza wawili watatu, wewe unaona wako sawa. Lakini kwenye keji kama hii hapa, hii wanakaa wanne. Aka ka box kamoja wanakaa wanne. Unajua kwamba nimeweka kuku wanne, na wakitaga yatakuja mayai hapa manne. Yakija matatu utajua mmoja hajataga. Hivyo hata ukitoka kazini ukiwa unapitia kwenye banda lako unajua kwamba hapo hapo wanne wanne. Ukikuta watatu utamuuliza mmoja ameenda wapi? Lakini wakiwa chini huwezi jua kabisa. Hata kwenye mayai unaweza kukwambia leo ametaga wangapi, huwezi jua. Hapo ndo rahisi kujua kwamba anaumwa au chakula ni kidogo au kuna tatizo kwenye maji, unaweza ukajua. Ni nani rahisi sana kutatua tatizo ukiwa una keji, ni rahisi sana. Keji tunaweka kwa miezi mitatu mpaka miwili na nusu.
Maamuzi ni ya mtu binafsi, unaweza ukaweka. Tunauza keji. Sasa kujengea mabanda tofauti na keji, na tunafungia maji automatic.
Manual.
Ndio.
Automatic.
Ndio. Kwenye mikoa wengi tumewafanyia kazi, wako nje ya nchi, mikoa mbalimbali. Wewe kikubwa tu utupigie na usubscribe kwenye channel yetu, utaendelea kupata kila kitu unachokihitaji. Swali lolote litajibiwa hapo kwenye komenti za chini. Huko kwenye kuuliza swali kwenye komenti ni wewe tu, au unaweza ukauliza hata yaani ukiona tu hiyo video yetu ukisubscribe, uliza tu swali, tutakujibu. Kwenye ufugaji bado tunatoa elimu. Kuna hiyo namba 73 mwisho hiyo, unaweza ukakunga kwenye group letu ukapata mafunzo mbalimbali, ukajua tofauti wa kufugia chini na kwenye keji. Kwenye swala la ukataji tamaa inategemea na wewe mradi umeuanzaje. Ndio. Na kwenye mradi ni uamuzi, ujasiri na ujue changamoto. Hapo unaweza ukafaulu kwenye mradi. Ingia Charity Kuku Farm, hizo mbinu utazipata. Kila kitu kipo Charity Kuku Farm. Elimu ni bure kabisa. Uliza kwenye comment hapo chini unachokihitaji. Ingia WhatsApp, huyu namba yetu iko WhatsApp, uliza kila kitu. Usisahau kusubscribe hapo channel yetu, uendelee kupata video zetu na mafunzo mbalimbali. Ni changamoto ya hali ya hewa ni sema na ujengaji wa banda. Kama hapo unaona liko ndani ya hall. Naweza kukuta ametengeneza finyu, hewa ipiti, kwa hiyo inakuwa changamoto hapo. Kama unavyoona banda letu liko wazi sana. Sana. Liko wazi sana. Kwa hamna ile changamoto ya hewa kukua ndogo. Okay. Kama hapa kwenye keji yetu unavyoiona hivi, waga tunaandika namba hapo kwenye pipe hapa. Unaweza ukaandika 1 2 3. Kwa hiyo inakusaidia wakati unaenda uokotaji wa mayai kama jioni, unajua kwamba namba 200 wametaga 4 au namba 5 wametaga 2. Kwa hiyo inakusaidia hata kama uko ndani tu, mtu akikuletea daftari pale, unaangalia leo wametagaje, utagaji wao. Au namba 70 kuna kuku anaumwa. Kwa hiyo ni rahisi kutambua. Unaona kama gata yetu ilivyo kwenye vile fida za kawaida, watu wanaotumia ile chakula cha, unakuta mtu ameongeza fida yake, lakini kuku wanavokadi wanavopishana wanazigonga, mara chakula kimerudi huku, mara kimemwagika. Lakini hapa